Jana nimemsikia Ally Kamwe kajitoa kwenye mitandao ya TikTok. Anasema jamani, yeye sisi washabiki wa shekhe tunataka tujue shehe atasalia wapi kesho Ijumaa ili twende kwa wingi tukamfariji. Sasa hii dini imekuwa ushabiki sasa. Hii sio Simba na Yanga. Mapenzi ya Simba na Yanga tusilete kwenye dini Ally Kamwe. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Kabla hujasema fikiri. Unajua tunajizalilisha sana vijana wa Kiislamu. Yaani tuna miemko ya ajabu kabisa. Kwani kuna kipi kigeni cha mtu kuondolewa kwenye mamlaka? BAKWATA ndio aliyomteua na BAKWATA ndio imemuondoa. Na waliomteua ni viongozi wenye maarifa. Na ndio waliomwambia ulipofika pametosha. Ni viongozi wenye maarifa. Kwa tufike sehemu tuwe na nidhamu. Na mtu anasema kwamba oh, Sheikh Walidi ndio alikuwa ameibeba BAKWATA. Ah, jamani. Mnajua msimtie Walidi kwenye matatizo. Nyinyi ndio mnamtia Walidi kwenye matatizo. Sheikh Walidi hakuibeba BAKWATA, ila BAKWATA ndio ilimbeba Sheikh Walidi. Kabla hajakuwa Sheikh wa BAKWATA, Walidi alikuwa anajulikana kweli, lakini sio kwa kiwango hicho alichokuwa Sheikh wa BAKWATA. Mimi nazungumza ukweli, na bahati mbaya Watanzania wengi na Waafrika tunapenda sana kudanganyana. Mtu hata kama ni nyeupe anakuambia ile nyeusi. Hivi unaweza kusema kwamba Sheikh Walidi na BAKWATA nani kambeba mwenzie? Walidi anaweza kuwa mkubwa kuliko BAKWATA? Si mnamdanganya Sheikh Walidi ili aharibikiwe. BAKWATA ni chombo kimeanzia chini chini chini, kimekwenda mpaka juu. Ndio BAKWATA. Hilo ndio baraza la Waislamu na ndio chombo kinaunganisha Waislamu nchi nzima. Kwa hiyo yaheshimiwe mawazo ya wanavyuoni. Hawa ni wasomi. Nyinyi ndio mnatuambia sisi tunaingia katika dini tuwe na nidhamu. Sasa kwa nini mnakosa adabu? Kwa nini mnakosa adabu? Kwa nini mnakosa nidhamu na kuheshimu chombo kinapotoa maamuzi? Diva. Hivi mwanamke kama Diva kweli ndio anaweza kuwa msemaji wa Sheikh? Diva. Dada yangu Diva, wewe ndio msemaji wa Sheikh Walidi? Hivi ni vitu vya kujidhalilisha. Mimi nitegemea Sheikh Walidi asemewe na wanavyuoni. Unakwenda kusemewa na Diva. Wasanii wa miziki, watoto wa mjini mayoyo. Hao ndio wanakupambania, wanasema tuandamane kutaka shehe wetu arudi BAKWATA kweli? Hao ndio wanasema uliwaunganisha. Hamuoni mnamtukana shehe? Hamuoni kweli matusi? Sasa nimeshangaa Diva ametoa cheti cha ndoa. Nisikilizeni kwa umakini sana. Diva anasema huyu mwanamke ni mke wake, naye ndo ameposti cheti cha ndoa baina ya yule mwanamke wa Burundi na nani na Sheikh Walidi. Tena msikilize kwa makini sana hapo. Hapo hapo Diva nilimsikia anasema yule mwanamke ni kweli alikuwa mke wa Sheikh Walidi, lakini alikuwa mlevi, anavuta sijui ugoro, alafu cha pombe sana, hana adabu, anamtukana, anatukana mpaka wakenzie. Yule mwanamke akasema mimi sikuwa mke wa Sheikh. Yule anasema haya nayasema hadharani kwa sababu yamewekwa hadharani, yangekuwa ni siri mimi nisingeyasema, sababu ingekuwa kwa namvua Sheikh nguo, lakini watu wote wanayajua. Sasa mimi nataka nielekebeshe. Yule mwanamke anasema yeye sio mke wake. Sheikh dada yetu Diva anasema ni mke wake. Alimuoa kwa ndoa, lakini alikuwa ni mlevi, mvuta ugoro. Hivi kweli kwa akili ya kawaida, kwa elimu alionayo Sheikh Walidi na heshima alionayo, ni wa kuoa mwanamke mlevi? Tuulizane, Sheikh Walidi ni mtu wa kuoa mwanamke mlevi, mvuta ugoro? Uone kwamba Diva unamdhalilisha Sheikh Walidi, alafu unajiona kama unamtetea? Uone kwamba unamvua nguo Sheikh? Sheikh anapotaka kuoa mwanamke hakurupuki. Hata mimi ambaye sio Sheikh, napotaka kuoa mwanamke sikurupuki, lazima nifanye utafiti kwa majirani, marafiki zangu, ndugu, jamaa na marafiki. Vipi huyu mwanamke? Sasa hamuoni kama mnamdhalilisha Sheikh Walidi kwa maneno hayo? Jambo la pili, Diva akasema ni mke wake na ameposti cheti cha ndoa cha Diva cha yule dada Bella na Sheikh Walidi. Sasa labda jana mimi nimeongea na huyu dada na ndio alikuwa anapiga simu hapo sasa hivi hapa. Huyu Diva. Nani huyu Bella? Hapa alikuwa ananipigia simu, ndio nimekata kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi. Na nitaweka baadaye tu nizungumze naye hapa mumsikilize. Baadaye kidogo.